السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها المسلمون، فنحن في موسم من مواسم الخيرات والبركات، ولا شك أن كل واحد منا يفرح ويسر بإدراك هذا الشهر المبارك، شهر تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مرادة الشياطين، فيه ليلة القدر خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. Ndugu zangu katika iman, shukurani zinamstahiki Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia mimi na wewe kuudiriki mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Faqad kana salafu salih yauduna idraka Ramadhan min akbar an-ni'am. Wema waliotangulia walikuwa wakihesabu kuidiriki Ramadhani ni neema kubwa sana. Sijui mimi na wewe kama jambo hilo linatupitia katika fikra zetu. Ibn Rajab Al-Hanbali asema wale masalaf wema waliotangulia walikuwa wakihesabu kuipata Ramadhani ni neema kubwa sana katika maisha yao. Limadha? Lima ya'lamunahu fihi min alkhair alazim, kwa yale ambayo waliokuwa wakiyajua ndani ya Ramadhani kuna khairi kubwa sana, kuna khairi nyingi sana. Kwa hiyo wakihesabu ile kuidiriki Ramadhani ni fursa adhim katika maisha yao, na ndio maana ukiwasoma wale akina Sufyan ath-Thauri, akina Amr bin Qais, akina Abdullah ibn al-Mubarak, ukiambiwa kwamba ilikuwa ikiingia Ramadhan wanastopisha mambo yao yote wala usikatae. Kwa nini? Walikuwa wakijua hii ni fursatun adhimatun fi hayatina, ni fursa kubwa sana katika maisha yetu, yawezekana tusiipate tena. Kwa hiyo ndiyo maana ikiingia, bali walikuwa wakifanya istidad, maandalizi toka mwezi Rajab Kisha Shaaban katika nini? Kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani tena kwa furaha kubwa. Kanu yasaluna Allah tabaraka wa taala an yuballighahum Ramadhan lima ya'lamunahu fihi min alkhair alazim, wakimuomba Allah tabaraka wa taala awafikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu wanaelewa ndani ya Ramadhani kuna kheri kubwa sana. Miongoni mwazo ni hizi khasais Ramadhan. Khasais Ramadhan, mambo maalumu yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan hauyapati katika miezi mingineyo, ikiwepo Allah tabaraka wa taala hufungua milango yote ya baraka, milango yote ya pepo inafunguliwa. Ni dalili mwezi wa rehma, mwezi ambao zinateremka rahma kutoka mbinguni. Na ndiyo maana mimi na wewe hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Lakini isitoshe, jambo la pili, idha dakhala Ramadhan, ilikuwa ikiingia Ramadhan kama hivi sisi tena tupo katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, ni kama kufumba na kufumbua, ayaman ma'dudat. Allah tabaraka wa taala anasema masiku machache tena yenye kuhesabika. Ndio Abdullah ibn al-Mubarak hata alivyoulizwa, wewe mbona ikifika Ramadhani unakuwa tayari mambo yote unayaacha? Anasema Allahu yaqul ayaman ma'dudat, masiku machache sana tena yenye kuhesabika. Kwa hiyo wakiingia Ramadhani wale masalaf yasaluna Allah tabaraka wa taala an yuwaffiqahum fil a'mali salihat, wakimuomba Allah tabaraka wa taala awawafikishe kuyafanya matendo mema. Yawezekana wewe ukaidirika Ramadhani kama mimi na wewe, lakini ile tawfiq ya kufanya hayo matendo mema tukaikosa, waliyadhu billah. Wangapi wanakosa tarawih hali ya kuwa wanajua hii tarawih inapatikana katika Ramadhani peke yake, na sio kwamba labda kuna jambo lile la dharura ya kisheria, pengine anaumwa au wanauguza au bali mtu hukosa ibada labda pengineo, kuangalia mpira, kukaa tu katika vikao visivyokuwa na faida yoyote. Kwa hiyo anakosa. Kwa hiyo hapana budi kumwomba Allah tabaraka wa taala tawfiq, kama walivyokuwa wakifanya wema waliotangulia, kutuwezesha sisi kuyafanya mema yaliyopo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala Sheikh Ibn Rajab, man lam yarbah fi hadha ash-shahr fa fi ayi waqtin yarbah, asiyepata faida katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hivi atapata faida wakati gani mwingineo? Ikiwa hata wale wakulima wanaelewa kwamba hivi sasa ni mausim ya kuandaa mashamba, wanajua ikifika tarehe fulani mvua itateremka. Hivyo hivyo tujar, wafanya biashara wanaelewa huu ni mausim wa kujiandaa na biashara ya kitu fulani, kwamba sasa imekaribia Idi, basi watu wanaandaa yale mavazi mazuri mazuri na mambo mengineyo. Kwa hiyo as-salaf yasaluna Allah an yuwaffiqahum fil a'mal as-salihat, wamuomba Allah tabaraka wa taala awawafikishe kuyafanya yale matendo mema. Kwa hiyo ndio Sheikh Ibn Rajab anasema man lam yarba fi hadha ash-shahr, yoyote asiyepata faida, asiyetafuta kupata faida katika mwezi huu, fa fi ayi waqtin yarbah, Wakati gani tena ambaye yeye anategemea atapata faida kubwa, ikiwa al-a'malu tudha'af, matendo ya waja wema yanaongezwa ziada na ziada. Rakaa mbili unazoziswali ndani ya Ramadhan ni tofauti na rakaa mbili unazoziswali nje ya Ramadhan. Shahru al-Quran, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Tujiulize mimi na wewe, mpaka sasa hivi Ramadhani inakwenda zake sasa, tumekwisha soma kiasi gani ndani ya Qur'ani al-Karim, ambao salafu salih za hata baadhi ya ibada nyinginezo yatafarraghuna biqira'ati al-Qur'an ka Sufyan ath-Thawr wa ghayruhu, wakiacha baadhi ya mambo mengineyo kwa ajili ya kusoma Qur'ani al-Karim, kwa sababu ndiyo shahru al-Qur'an. Hata Jibril alayhi salam akimteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakifundishana Qur'an al-Karim, wakifanya mudarasa, wakisoma Qur'an. An-nabii ambaye yeye ndiyo afdalul khalqi inda Allahi ala al-itlaq, mbora wa viumbe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nahnu fi mawasim alkhairat walbarakat, fala budda an naghtanim fi hadhihi alfursati alazima. Tupo katika mausimu hii ya kheri na baraka, lazima tutumie fursa katika kuchuma, hususan hivi sasa tupo katika awakhir Ramadhan, ashru al-awakhir min Ramadhan, kumi la mwisho. Fa fi sahihain min hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, imekuja katika sahihi al-Bukhari wa Muslim hadithi ya mama wa Waislamu Aisha radhiyallahu anha, qalat, anasema bibi Aisha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru shadda mi'zara wa ahya layla wa ayqadha ahla, muttafaqun alayh. Sikiliza bibi Aisha amwelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lilikuwa likiingia hili kumi la mwisho la Ramadhan, basi mtume sallallahu alaihi wasallama shadda mi'zarahu, ni kinayatu an i'tizal nisa, alikuwa akijifunga kile kibwebwe chake, ni kinaya ya kuwatenga wanawake kutochanganyika nao. Lakini wa ahya laila, Nabii alayhi salatu wassalam akihuisha usiku katika kufanya ibada, bimaana Mtume sallallahu alayhi wasallam akitumia muda mrefu zaidi katika ibada ndani ya kumi hili la mwisho wa Ramadhani, bisalat wa tilawati alquran wa ghayruhu min al-a'mal as-salihat. Akifanya ibada Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma sana Qur'ani na akifanya matendo mengineyo mengi zaidi. Bali Nabii alayhi salatu wassalam, imekuja katika hadithi sahihi, kana ajwada nnas bil khairi, alikuwa ni mtu mkarimu sana katika khairi, na hasa bali min rihi mursala, kuliko ule upepo wenye kuvuma. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na ule ukarimu ulikuwa unazidi zaidi inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tutajidanganya sana mimi na wewe ndugu zangu katika iman, kama utaijalia Ramadhani kuwa ni kama miezi mingineyo. Nabii anasema fa innahu la mathila lahu, Ramadhani haina mfano. Lazima tujaribu kupambanua, kutofautisha Ramadhan Na miezi isiyokuwa ya Ramadhani. Lazima tujitahidi kupunguza shughuli zetu mbalimbali, na ndivyo walivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo walivyokuwa salafu salih. Yaqulu Amr bin Qais, tuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadhan. Ametaja Ibn Rajab katika Lataif, Amr bin Qais akisema kheri nyingi sana kwa yule ambaye anaiandaa nafsi yake kabla ya Ramadhan. Kwa hiyo sasa anapoingia Ramadhan, basi atakikana ajipinde zaidi na zaidi. Yaqulu al-Allama Ibn Baz rahmatullahi alayhi, man ijtahada fi al-ashr al-awakhir kullaha fi as-salat wal-Qur'an wad-du'a wa ghayriha adraka laylatul qadr bila shak wa faza kama wa'ada Allah bihi. Asema Imamu al-Allama Sheikh Ibn Baz kwamba yoyote atakayefanya jitihada, bila shaka tunaelewa jitihada ni badhlul majhud, kutumia muda wako wa kufanya jitihada kwa nguvu zaidi, ndio mtu anasema huyu amejitahidi. Kwa hiyo yoyote atakayefanya jitihada, amepunguza kulala, amepunguza mazungumzo mengi sana katika vijiwe yasiyokuwa na maana yoyote katika kumi hili la mwisho. Asema Sheikh Ibn Baz, katika sala, lakini katika kuisoma Qur'ani muda mwingi yeye akawa akipata ile fursa yake, basi anachukua Qur'an anaisoma, awe katika biashara yake, awe nyumbani kwake. Ina maana ule muda ambaye yeye kama alikuwa analala masaa matatu manne, basi ayapunguze. Wadua, lakini kumuomba sana Allah tabaraka wa taala dua, kumuomba Allah thabat, kujiombea wewe pamoja na familia yako, kwa sababu watu wana mapungufu katika dua, na ndio maana watu wengi wanaingia katika ushirikina. Mtu hana fursa ya kumwomba Allah tabaraka wa taala. Na ukichukulia pia watu wengi ambao wasiojishughulisha na majalisul ilmi ni wachache wa tauhid. Kwa hiyo wale waganga ndio inakuwa kila kitu. Akijisikia hovyo hovyo tu basi atafuta simu ile za mganga, au anajua fulani bana, nitumie namba ya mtu fulani, maana leo nimeamka hovyo hovyo kidogo. Yani anakuwa ule ushirikina ndo kama ni utumwa kwake. Hafanyi biashara, lazima angalizie nyota. Hasafiri, lazima angalizie. Hafanyi jambo lolote lile. Watu wafanye uchache wa dua. Allama Ibn Baz asema katika miezi ya dua hii pia watu watakana wamuombe Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo yoyote atakayefanya mambo haya katika kumi hili la mwisho, basi adraka Lailatul Qadr bila shakka wafaza kama wa'ada Allahu bihi, huyo ataikuwa ameidiriki Lailatul Qadr na atafaulu kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoahidi. وقال الشيخ الربيع: السلف كان لهم عناية خاصة بهذا الشهر العظيم من الإقبال على تلاوة القرآن وعلى كثرة الذكر وعلى الكف عن المعاصي، لأن الصيام يقتضي هذا. علامة الشيخ الربيع anasema wema waliotangulia walikuwa wanachukulia uzito sana masiku haya ya Ramadhani. Tena walikuwa wakielekea hasa katika jambo zima la tilawatul Qur'an. Lazim uandae nafsi yako, uiandae nafsi yako kila siku kusoma kiasi fulani cha Qur'an. Mara nyingi katika nidhamu ya maisha yetu, kila Ramadhani inapozidi Kuondoka ndiyo watu wanazidisha uvivu zaidi, na hilo ni masikitiko makubwa sana. Mtakubaliana mimi na nyinyi, inapoanza Ramadhani watu wanawahi misikitini, wanafurika katika misikiti, wanasoma sana Qur'ani, lakini kwa kadri siku zinavyozidi kuondoka ndivyo watu wanapata ile futur, yani ule uzito, uvivu. Jambo hilo linakwenda kinyume na salafu salih, kwa sababu wao ilikuwa ikiingia sasa al-ashru al-awakhir min Ramadhan, kama ile hadithi tuliyosoma hapa, hata nabii alayhi sallallahu alayhi wasallama alikuwa akifanya jitihada za ziada, na ndio maana yeye nabii kana ya'takif, akikaa i'tikaf katika haramu al-madani. Kwa hiyo kuna a'mal, matendo ambayo yanayotajwa kwa wingi sana tunayotakiwa sisi tuyafanye, hasa tunapokuwa katika kumi hili la mwisho. Tushra'u lilmuslimi fi al-ashr al-awakhir min Ramadan ta'ifatun min a'mal al-birri wa min ahammiha taharri laylat al-qadr, hiya a'zamu al-layali al-'am liqawlihi ta'ala innaha khairun min alf shahr. Tumeingia katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani, ambao ni masiku bora zaidi, ni masiku ambayo lazima tutumie fursa, lianna al-islam yad'una ila ightinami al-fursa. Uislamu unatuita sisi kutumia fursa, kutumia wakati. Yaqulu Allah tabaraka wa taala innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghban wa rahba wa kanu lana khashi'in. Wema waliotangulia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni watu ambao yusari'una fil khairat, wakiharakia katika kuyaendea mambo ya kheri. Ina maana wanatumia fursa, fursata fil umri. Inna al-umra in dha'a fat wa lam yu'awwid, wa inna ad-darahima in irtahala yawman halla fil akhar. Asema Ibn al-Qayyim kwamba hakika ya huu umri ukiupoteza umekwisha ukosa. Yani chukulia wewe imekupita tarawehe moja huku iswali, basi wallahi hiyo hauwezi kuipata tena, umekwisha ikosa na wala haiwezi kurudi. Wa inna darahima in irtahala yawman halla fil akhar. Lakini mali, pesa, ukikosa leo kesho utapata, ukikosa mwaka huu mwakani utapata, lakini sio umri. Tendo moja uliyokosa wewe, umekosa alqablia, umekosa baadia, umeikosa tarawehe, imekupita siku nzima haujaisoma Qur'an al-Karim, basi wallahi anasema fata walam yu'awwid, inna ad-daqa'iqa was-thawani min a'malina lam ta'ud walau anfaqna al-jibala al-ardi dhahaban wa fidda. Hakika ya hizi dakika na sekunde zilizotupita katika matendo yetu, wallahi hatuwezi kuzifidia. Hata kama wewe utatoa sadaka majabali ya dhahabu na fedha katika ardhi, hauwezi ukafidia dakika moja, sekunde moja iliyokupita bure bure. Kwa kuwa sasa hivi kuna ile hali ya kusema kwamba bana, inabidi tupoteze wakati kidogo. Mtu katika mambo yake apoteze wakati, katika kutafuta mambo yake ya kikazi hapoteze wakati, ila katika mambo ya dini yeye anapoteza wakati.
Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tunayotakikana kuyafanya katika mwezi huu kwa hakika, hususan katika kumi hili la mwisho, ni kuitafuta Lailatul Qadr. Na Lailatul Qadr tutaipata kwa ajili ya kufanya ibadati. Ukiswali nyuma ya imamu mpaka utakapomaliza na ukatumia fursa yako wewe katika kufanya ibada nyinginezo, kama tulivyotangulia maneno ya Sheikh Ibn Baz hapa, basi wewe utakuwa umeidiriki Lailatul Qadr. Sio kwa kuiona kama vile zamani mpaka sasa hivi kuna watu wanaitakidi hivyo Lailatul Qadr, sijui nyota mtu kaiona inamikia, na watu walikuwa wanaaminishwa na anaainishwa kabisa fulani kaiona Lailatul Qadr bana. Lailatul Qadr kubwa hivi inamikia, inawaka. Ni mambo ya bid'a, ni mambo ya uzushi. Sio kwamba Lailatul Qadr zipo alama ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, usiku wake unakuwa vipi. Tukipata fursa kesho tutaelezea, na bila shaka katika durus za mashaikh bila shaka yawezekana pia wakawa wamekwisha zielezea. Lakini jambo nyingineyo ambalo tunalotakikana zaidi katika kumi hili la mwisho ni tilawatul Qur'an. Fa Ramadhani huwa shahrul Qur'an wal ikthar min qira'atihi bitadbiri wa khushu'i. Qala ta'ala shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayinatin min al-huda wal furqan. Al-aya. Kama tulivyobainisha kwamba tutumie fursa hii ya hili kumi la mwisho kusoma sana Qur'an. Kama mtu alifanya uvivu uvivu katika kumi la mwanzo na kumi la pili, hili kumi la mwisho sasa, basi tutumie fursa hii ndugu zangu katika iman, kwa kuwa hatuwezi kufahamu, yawezekana hii Ramadhani ikawa ndiyo ya mwisho katika maisha yetu. Tulikuwa nao wengi kabisa mwaka jana Ramadhan, lakini hivi sasa wapo katika kuburi hivi. Hakuna jambo lolote linalosaidia isipokuwa yale matendo mema walioyafanya. Lakini miongoni mwa ikthar mengineyo wanaotaja ahlul ilmi ni al-infaqu fi sabilillah, watu wajitolee katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Al-iktharu min as-sadaqat fi Ramadhan amma wa fi al-ashr al-awakhir minhu khassa. Ramadhani tu inapoingia, watu watakikana watumie fursa katika kutoa sana, kuwasaidia wale fuqara wal masakin. Kuna watu hawapati fursa. Kuna mtu toka Ramadhani inaanza mpaka mwishoni, wallahi pengine ile tende moja hajaipata. Wapo watu kama hao. Kwa hiyo anatakikana akithirishe katika sadaqat, kutoa sadaka. Iftaru saimin hizi zimekuwa ni mashuhuri sana sasa hivi, lakini akina nani wanaoalikwa? Ni wale watu mashuhuri. Haikatazwi kumwalika sahibi yako, ndugu yako, familia yako, ndani yake kuna silatu rahim, lakini wapo ambao unajua katika fuqaraul muslimin ni wahitaji zaidi, na wao pia watakikana wakumbukwe. Lazima Waislamu wawe na mioyo ya huruma zaidi katika miezi kama hii, hususan katika hili kumi la mwisho. Wanasema al-iktharu min as-sadaqati fi Ramadhanin amma wa fi al-ashr al-awakhir minhu khassa fi ghairi sarafin wala khuyala. Thabata an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana ajwada an-nas bil khairi. Na hili limethibiti hata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, alikuwa yeye ni mkarimu zaidi katika kuendea kheri, kujitolea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa ni ziada. Kwa hiyo ightinamu alfursa ya ikhwata, lazima tutumie fursa, tutumie fursa katika uhai, Tutumie fursa katika nafasi zetu ambazo Allah tabaraka wa taala alizotujalia. Yawezekana na mara nyingi mtu anapoambiwa kwamba kwa nini wewe haujafanya hata suala zima la kumfuturisha Muislamu mwenzio, basi wengi hujenga ile kwamba labda mtu anayeweza kufuturisha ni yule ambaye anayeweza kuandaa iftar aina 20 na nyinginezo. La, wallah, yawezekana wewe ukapata fadhila kwa robo kilo yako ya tende ukampa ndugu yako katika iman, wewe tayari unahesabika umemfuturisha yule aliyefunga. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana ndugu zangu katika iman, hususan katika kumi hili la mwisho. Kwa hiyo man lam yarbah fi hadha ash-shahr fa fi ayi waqtin yarbah. Ndio Ibn Rajab akasema, wallahi yule ambaye asiyepata faida katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi anategemea vipi atapata faida katika miezi isiyokuwa ya Ramadhani? Kwa hiyo innal asharata al-awakhir min Ramadan al-mubaraka wallati laha fadlun adhim yumayyizuhuma an baqi al-ayyam fi sana, وذلك لأن ليلة القدر تأتي في إحدى هذه الأيام الليالي العشر، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يفضل هذه الأيام من غيرها. Hili kumi la mwisho, haya masiku 10 yaliyobakia, ambayo Ramadhani hii ni kama kufumba na kufumbua, Nabii mwenyewe sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiyatofautisha na makumi mengineyo. Ramadhani yote ina fadhila, Ramadhani yote khairi zinateremka, baraka zinateremka. Na ndio maana sio kwamba labda kama hii inazoeleka kwamba ndio itqum minan nar. Hadithi ni dhaifu, awaluhu rahma wa awsatuhu rahma wa akhiruhu itqum minan nar. Ramadhani yote kuna maghfira, Ramadhani yote kuna itqum minan nar, watu wanaepushwa na moto. Nabii alayhi salatu wassalam asema walillahi utaqa'un minan nar wa dhalika fi kulli layla, kwamba Allah tabaraka wa taala anawaepusha watu na moto wa jahannam kila usiku wa Ramadhani, kila usiku wa Ramadhani. Faya laita shi'ri min aina aqsamu ana wa anta, si tupo katika fungu gani hilo? Je, tayari tumeshaingia katika utaqa'u minan nar? Tumekwisha epushwa na moto? Yunada almunadi ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alshar aqsir. Analingania mlinganiaji kila siku, ewe mwenye kuitaka kheri ichukue hiyo kheri, na ewe mwenye kuitaka shari iache hiyo shari. Kwa hiyo kama bado sisi waliyadhu billah, mtu bado yupo katika shari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi aqsir. Nabii anasema iache hiyo shari. Tujitahidi kufanya khairati ndugu zangu katika iman, hususan katika hili kumi la mwisho. Ni dalili kwamba Ramadhani sasa imekwenda zake. Ndiyo yale yale aliyosema Allah tabaraka wa taala, ayyaman ma'dudat, Ramadhani ni masiku machache kabisa yenye kuhesabika. Kwa hiyo kama ulisema mimi nitaanza kusoma Qur'ani kesho, hiyo kesho tayari itafika na pengineo pia usidiriki. Kwa hiyo lazima tutumie fursa katika kufanya matendo mema zaidi na zaidi, ili tuweze kutumia hii ghanima kama walivyokuwa wema waliotangulia, walikuwa wakifanya haraka katika khairat na wakimuomba Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa na shauku, hali ya kuwa wao wanapata hofu na kumwogopa Allah tabaraka wa taala, na walikuwa ni wenye kuwa na khushuu zaidi na zaidi. Fanasalu Allah tabaraka wa taala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.